Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba, na hapa tunazungumza story trending tu. Mimi nikiwa na Mchome, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakufahamisha huduma zetu ambazo tunazitoa pale JR Mtita Unisex Saloon. Mchome sasa hivi amekuwa kidari bwana. Unamuona kwa anapiga zake tizi, basi sasa hivi sijui mpango wake ni nini. Mchome Mapovu, kwa upande wa watani zenu huku Yanga bwana, hapo tujazungumza Mchome na wewe, japokuwa watu wengine washazungumza. Yanga ametambulisha kocha, na mara ya mwisho nakumbuka wakati napiga story na yeye nilikuletea tetesi ya Fadlu Davids, ukanambia Fadlu hawezi kuiongoza Yanga na kitu ambacho kilichotokea, lakini leo tumemsikia Hans Rafael akiongea kusema kwamba Yanga chaguo lao la kwanza alikuwa kocha huyu, alikuwa bado ni Fadlu Davids. Baada ya kumkosa akasema hapana, bado tuna imani na makocha kutoka Afrika ya Kusini, ndio maana wakaenda kwa huyu kocha Mkisi.
Anaitwa nani?
Mkisi.
Anaitwa nani?
Mkiti.
Anaitwa Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Ngoja nikwambie. Chukua CV ya Fadlu Davids. Chukua CV ya Manqoba Mngqithi. Irudie. Manqoba Mngqithi, chukua CV yake iweke mezani. Alafu uzilinganishe. Uangalie ni nani ana hadhi ya kuifundisha Yanga. Fadlu Davids hana hadhi ya kuifundisha da Yanga Afrika. Ni kocha mwenye CV ndogo sana. Kipindi yuko Simba, si ndio? Yanga alitufunga. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa Yanga wanaendaje kumchukua kocha waliomfunga? Anawasaidia nini?
Hiyo inaweza ikawa sio sababu.
No. Yanga wanawasomi brother. Yanga haongozwi na hisia. Yanga kocha waliomfunga wanamchukua nini? Akawasaidie nini? Kama angekuwa na mbinu sanjawafunga wao. Mimi nikwambie ukweli, katika rekodi ya makocha ambao mimi nilikuwa nayo mkononi alikuwa Manqoba Mngqithi, Rol Mokwena, Pitso Mosimane, kuna yule sio anaitwa nani Fela, sio nani Fela yule. Wa Mamelodi. Yaani Yanga anaenda kuchukua makocha wa klabu namba 1 Afrika. Sio unanielewa? Yanga anaenda kuchukua makocha klabu namba 1 barani Afrika. Hawezi kwenda kuchukua makocha wala wanuka mkojo. Wa nini?
Ili umheshimu Fadlu Davids.
Fadlu ni mheshimu, katusaidia nini?
Ameifikisha Simba fainali.
Kisha aliyefikisha Simba fainali ya shirikisho ni Mo Dewji. Unajua Mo ametumia gharama shilingi ngapi Simba kufika nusu fainali?
Afundishi timu.
Afundishi timu. Mo ndo anatoa pesa za usajili, posho na bonus. Anatoa Mo. Sasa unakataje?
Sawa, kwa Yanga huyu ni kocha wa aina gani kwao, unaona CV yake na pia vile ambavyo amepita katika vilabu mbalimbali, unaona akiwafikisha katika pengine matamanio yao, malengo ambayo amejiwekea?
Ngoja nikwambie, katika historia ya Yanga nadhani hajafika robo finali CAF Champions League. Simba hatujafika. Mimi hizo historia za zamani mimi sikuwepo. Tangu mimi nimepata akili sijawaona. Manqoba Mngqithi ukiangalia target yake ni finali material. Ni finali material. Yanga msimu huu anataka angalau atengeneze rekodi nyingine ya kuingia robo finali. Lakini target ya Yanga nilioisikia, wanataka uzinduzi wa uwanja msimu ujao uzinduliwe na kombe la Afrika. Ndio maana wakamsajili Manqoba Mngqithi, kocha ambaye ana uwezo wa kuwapa Yanga kombe la Afrika. Yanga msimu ujao wanazindua uwanja wao, na kwenye uzinduzi wa uwanja wanataka kombe la Afrika limebebwa na Manqoba Mngqithi likizinduliwa pale Jangwani. Si unanielewa? Kwa hiyo malengo ya kumtafuta Manqoba Mngqithi ni kusajili wachezaji wenye B plus material, A plus material wanaenda Ulaya. Wachezaji wa Afrika wako hivyo. A plus material wanaenda Ulaya. B plus material wanachezea Ahly, Mamelodi na Da Yanga Afrika msimu huu. Kwa Yanga wanahitaji kwanza kocha mwenye CV kubwa.
Ili wachezaji wakubwa wakija wafundishwe na mtu mwenye CV kubwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo malengo ya kumwacha Fadlu Davids na kumchukua Manqoba Mngqithi ni kocha mwenye CV kubwa. Wachezaji watakaokuja wataendana nao. Yanga anasajili mchezaji wa thamani ya chini ni dola milioni 2 wa kimataifa, wa thamani ya chini ni bilioni ngapi? 5 za Kitanzania, wa thamani ya chini.
Ambao ndo kama wapi hao?
Hao wa thamani ya chini ndo hao kina huyu Girumugisha, Adama Coulibaly na mawinga wengine. Hao ni mawinga wenye thamani ya chini. Lakini Yanga target yake ni kusajili Mexico. Yanga tajiri yake nani, target yake kusajili Brazil. Anaenda kuchukua wachezaji ambao watampa ubingwa wa Afrika.
Lakini kwa kile ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa Girumugisha imekuwa ni ngumu kutokana na vile ambavyo Mchome unaona kabisa kwenye tetesi kuna vilabu ambavyo vimetia hela vinataka saini yake, na ikionekana Young Africans kuna wachezaji ambao pengine wanawahitaji lakini kuwapata ni ngumu.
Unajua shida sio hela, shida na ligi. Umeelewa vizuri? Kama Girumugisha anatakiwa labda Ufaransa, anatakiwa Ubelgiji, Yanga hawezi kushindana naye. Umeelewa? Kutokana na nchi na ligi anayoenda. Lakini Girumugisha akitaka kucheza Afrika, basi atacheza da Yanga Afrika. Girumugisha akicheza Afrika, timu pekee yenye uwezo wa kumuhendo ni da Yanga Afrika.
Kuna watu wanaitwa Al Ahli Tripoli wameweka bonge moja la mpunga huko, wanahitaji pesa.
Al Ahli Tripoli ni wa wapi?
Libya.
Hawana uwezo wa kummiliki yule. Al Ahli Tripoli Afrika ana rekodi gani? Ana historia gani? Ana ukubwa gani? Yuko nafasi ya ngapi barani Afrika Al Ahli Tripoli hadi ashindane na huyo Yanga? Ndio maana nimekwambia usajili aliofanya Yanga ni ubingwa wa Afrika msimu ujao, uje uzindue uwanja. Save maneno yangu.
Lakini Mchome, kinachoonekana kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba huyu kocha ukimwangalia vile ambavyo malengo amejiwekea Young Africans, lakini pia project yao ilivyo ni tofauti na labda huyu kocha. Hata Mamelodi ndio maana hakuweza kudumu naye.
Huyo mchambuzi nisikilize, ni Salumu Mnolela. Nisikilize, mimi nafuatilia. Salumu Mnolela ni rafiki yake na mzee wa Jambia. Salumu Mnolela, sababu ya kuiponda Yanga mimi naijua na nilimuahidi sitoisema. Nilimuahidi Salumu Mnolela sitoisema. Mchambuzi anamdisvalue kocha wa Simba, no, kocha wa Yanga ni Joe Flair, shabiki wa Simba. Mchambuzi anayemdisvalue kocha wa Yanga ni Salumu Mnolela, na alienda kupanda Iliza ya Jairuti. Sio, unanielewa? Mchambuzi unaenda kupanda Iliza na ukaenda kushiriki paredi ya Simba.
Kwani kuna ubaya?
Tulia. Mchambuzi kama huyo aliyepanda Iliza ya Jairuti, hadi Jairuti anakufungulia mlango, panda mchambuzi, basi ana uhakika 100% wewe ni mchambuzi wa Simba. Nitajie mchambuzi mwingine aliyepanda Iliza tofauti na Salumu Mnolela. Hao wachambuzi ndo wanamdisvalue yule kocha kwa sababu wale ni wachambuzi wa Simba. Wewe Salumu Mnolela umeenda umepanda Iliza na unachekelea Iliza, alafu leo unakuja kusema ni kocha mdogo wa Yanga, tunakuelewaje? Wewe kwenye akili ya kawaida unaingiaje? Kwa wachambuzi wao wana sababu zao za kumkataa yule kocha nje ya talent yao. Lakini ukichambua tangu mpira wa Tanzania umeanzishwa, msimu huu ndo Tanzania tumepata bahati ya kuwa na kocha mkubwa.
Makocha wote waliopita sio wakubwa kama yule.
Wote hawana CV ya Manqoba Mngqithi.
Malize maneno Mchome.
Tangu ligi ya mpira wa Tanzania imeanza, msimu huu Yanga wameleta kocha mkubwa. Wewe Salumu Mnolela unalijua hilo? Sema.
Kwa tufute ubora wa Nabi, tufute ubora wa Gamondi.
Sikilize. Alipanda gari la Jairuti Salumu Mnolela. Anayemponda kocha wa Yanga alipanda gari la Jairuti.
Wewe ni mchambuzi wa Simba.
Kama hauna D mbili huwezi kuelewa.
Wewe ni mchambuzi wa Simba.
Yule ni mchambuzi ambaye kila kukicha anaipamba Simba, anaikataa Yanga. Huwezi kumsifia kocha wa Yanga.
Sasa ukisema hivi,
Yaani akionekana Salumu Mnolela anaipamba Yanga ameisha. Salumu Mnolela anaipamba Yanga kaisha.
sasa Mchome ukisema hivyo kwamba yule ni mchambuzi wa Simba na alipanda gari ya Simba kwenye paredi, watu watajiuliza mbona Mchome shabiki wa Simba amepanda gari ya wachezaji wa Yanga kwenye paredi?
Mimi ni shabiki na Yanga ni mtani wetu wa jadi, na yeye mchambuzi Simba ndani yake.
Wewe kama umemtafsiri yeye ni mchambuzi wa Simba, basi wewe watu wakutafsiri ni shabiki wa Yanga?
Hapana, mimi Yanga ni mtani mwenzangu. Nimeenda kushabikia ubingwa wa mtani, ni kosa?
Wa kwako hujaonekana.
Sasa ule sio ubingwa, nimeshawaambia wachukue ligi kuu.
Utaenda.
Taenda.
Nataka ubebe kombe.
Kwa kubeba kombe? Nitalibeba. Kwa hiyo wachambuzi wanaomkataa kocha wa Yanga, fuatilia background yao, utagundua ni wachambuzi ambao wanaishabikia Simba.
Kuna comment nyingine akisema kwamba huyu kocha Yanga kwenda kuchukua Afrika Kusini ni kama amegeza. Simba ndo project zao wanaanzaga huko.
Salumu Mnolela maneno yake hayo. Iko hivi, ngoja nikwambie. Wewe usiletee wachambuzi. Mtaje jina. Salumu Mnolela anasema EFM si wameposti.
Mimi nasikia kwa mashabiki.
Sio kwa mashabiki, EFM wameposti. Salumu Mnolela anasema Yanga wameiga. Twende 1v1.
Umesikia?
Sikiliza, tumchukue Steve Barker, afu mchukue Manqoba Mngqithi. Umeelewa? Steve Barker ana kikombe cha ligi kuu ya South Africa. Hadi tuseme Yanga wameiga. Anacho? Anacho hana? Sema hana. Sema hana.
Sasa hapo unakuwa ni lazima.
Sema hana. Steve Barker amecheza michuano ya CAF Champions League? Sema hajawahi.
Hajawahi.
Manqoba Mngqithi amecheza hajacheza?
Kacheza.
Steve Barker amecheza michuano ya African Football League?
Amecheza Confederation Cup.
African Football League amecheza. Manqoba Mngqithi amecheza hajacheza? Steve Barker ana kikombe chochote cha South Africa cha ubingwa wa ligi kuu?
Tena kuifuatilia rekodi.
Hana.
Kwa hajageza.
Manqoba Mngqithi anacho. Wameiga nini? Nisikize niendelee. Tulia, tulia, sijamaliza. Manqoba Mngqithi alikuwa kocha.
Sio kameza ulimi.
Manqoba Mngqithi alikuwa ni kocha mkuu wa Mamelodi, klabu namba 1 barani Afrika. Steve Barker alikuwa kocha wa Stellenbosch. Stellenbosch iko nafasi ya ngapi? Unanikasirisha ndugu mwandishi. Achana maneno ya yule Salumu Mnolela alipanda iliza ya Simba. Mimi kitu nachokwambia, sawa, level ya Manqoba Mngqithi na level ya Steve Barker ni mbingu na ardhi. Kusema Yanga wameiga uongo. Yanga wameenda kuchukua kocha aliye bora. Nisikilize. Kipindi Mamelodi anachukua ubingwa wa African Football League, Mamelodi anacheza nusu finali, match za finali, makocha wakuu walikuwa wawili, Rhulani Mokwena na Manqoba Mngqithi. Unanitia hasira, achana na hao waliopanda iliza wachambuzi. Ukipanda iliza mule, ukishuka watoto wanakula nyama. Siku hiyo watoto wako wanakula nyama. Ukipanda iliza ukashuka, kila aliyepanda iliza akashuka, watoto wake wamekula nyama.
Mimi naomba ni clear kitu kimoja. Mimi hivyo vitu sijavitoa kwake, nimetoa kwa wachambuzi tofauti.
Nisikilize, mimi na ushahidi. Aliyeongezwa kauli ni Salumu Mnolela, mchambuzi wa EFM, alipanda iliza, hawezi kuisifia Yanga. Lakini Manqoba Mngqithi ni baraka na ni neema ligi ya Tanzania kuwa naye. Wengine wanasema Yanga anaisaidia kuikuza ligi ya Tanzania kwa kuleta makocha wakubwa, na usajili atakaofanya Yanga, ligi ya Tanzania inakuja kuwa ligi namba 1 barani Afrika. Usajili anaofanya Yanga, Engineer Hersi na GSM wanaisaidia kuikuza ligi ya Tanzania. Save maneno yangu kaka. Kwa usajili wanaofanya bro, ligi ya Tanzania inapanda.
Tuibie kidogo, nani unamuona anakuja?
Sishakwambia wa Colombia, wa Mexico, wa Argentina na wa Brazil ndio wanakuja kucheza Yanga.
Ngozi nyeupe.
Kuna wa Brazil weusi wakina Vini Junior. Watakuja weusi lakini wa Brazil watatua pale Jangwani. Yanga anataka ubingwa wa Afrika ukazindue uwanja. Save maneno yangu.
Mimi nikushukuru sana Mchome bwana.
Pamoja sana J&R. Na wewe ulipanda Iliza?
Mimi sijapanda.
Ndio maana uko umenyoka.
Nishai kupanda ya Azam.
Ndio maana umenyoka. Ungepanda Iliza ya Simba umeisha.
Ila nikipewa fursa ya kupanda nitapanda.
So fursa. Hadi wewe kwenye system.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapo na Mchome Mapovu. Anakuambia kwamba Yanga ndio timu ambayo inapandisha ligi kuu soka Tanzania bara, inaikuza ligi, lakini akisema kwamba usajili wa msimu huu ni balaa sana, na akisema kwa upande wa mashabiki wa Simba bwana, akikemea vikali kwamba wao ndio ambao wanaharibu Simba.
Akimention baadhi ya majina mashabiki maarufu sana hapo wa Simba. Wewe unafikiria nini katika hiko ambacho amekizungumza MCHOME? Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. E bana, karibu sana JR Mtita Unisex Saloon upate huduma bora, huduma poa kabisa, huduma za ngozi kwa bei nafuu kabisa, kuanzia huduma za scrub, facial, pedicure, manicure, huduma kama za kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, alafu huduma ya kuosha sisi tunakupa bure kabisa. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza kwa mitindo trending ya nywele, ile mitindo ya kiasili, basi fika pale. Ambao wanapenda mitindo ya kubodry, kuosha nywele pia karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Simple makeup na kupamba maharusi, tunapamba pale maharusi wa aina zote, maharusi wa Kikristo na maharusi wa Kiislamu. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.